Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Mzozo baina ya Urusi na Ukraine waendelea kutokota. Tunapigia kurunzi athari za mzozo huu wa kidiplomasia katika chumi za Afrika. Baadaye makataa kwa Somalia kufanya uchaguzi mkuu au la sivyo wakose fedha. Shirika la Fedha Duniani laonya. Kisha kutoka hatua ya wazo hadi kuwa biashara iliyo na tija, tunakupa vidokezo ya jinsi ya kuvutia uwekezaji katika tasnia ya teknolojia. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Swadakta, karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara kutoka barani, taarifa zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Linus Mwashigari. Tuanze kwa kumulika mzozo unaoendelea kutokota huko mashariki mwa Ulaya baina ya Urusi na Ukraine, ambapo kwa sasa unaendelea kusababisha kutetereka kwa chumi nyingi duniani. Kwa sasa kifupi tunachojuacho hadi kufikia sasa ni kuwa Marekani na Uingereza, Umoja wa Ulaya zimewekea Urusi vikwazo. Kadhalika benki tano za Urusi pia zimewekewa vikwazo, huku mabwenyenye watatu wa Urusi walio na uhusiano wa karibu na Rais Vladimir Putin wakizuiliwa kutumia mali zao. Uingereza imetoa onyo kwamba itakuwa kinyume cha sheria kwa yeyote yule kushiriki biashara na watatu hao. Aidha, vikwazo hivyo vya uasi dhidi ya Urusi tayari vimesababisha bei ya mafuta ghafi kuongezeka na kufikia dola 93 kwa kila pipa. Na sasa habari za hivi sasa tunazozielewa ni kwamba habari hizi huenda zikawa nzuri haswa kwa mataifa yaliyozalisha mafuta ghafi, mfano Nigeria. Kando na swala la mafuta, mataifa kama vile Misri, Tunisia, Libya na Algeria hununua nafaka kutoka nchi hizo mbili, yakiwa kati ya mataifa yanayoagiza bidhaa hiyo kwa wingi. Aidha, nchi hizo huzalisha chini ya nusu au kiwango kinachotumika kwa raia wao katika kipindi cha takriban mwaka mmoja. Takriban asilimia 85 ya ngano iliyoingizwa nchini Misri mwaka 2020, mwaka 2021 ilitokea Urusi na Ukraine. Katika miaka hivi karibuni, uhusiano baina ya Urusi na Afrika uliimarika, Urusi ikiwa muuzaji mkubwa wa silaha katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Na kuweka miadi swala hili nimezungumza na Daktari Nicodemus Minde ambaye ni mtaalamu wa kidiplomasia na siasa za kimataifa. Nilianza kwa kumuuliza iwapo Afrika imetoa tamko lolote kuhusiana na mzozo huo na hatari yake itakuwa ipi. Tumsikize.
Athari zake ni kwamba kwa kuwa bado hakuna tamko rasmi kutoka Afrika kama ilivyokuwa kwa Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya tu, basi tunaweza kusema hakuna athari kubwa za kidiplomasia kwa sasa, ila bara la Afrika kama sehemu ya Jumuiya ya Umoja wa Kimataifa, japo kwa kauli moja wanatakiwa labda kutoa tamko ambalo linaweza kukemea kitendo cha rais wa Urusi katika kuvamia Ukraine.
Na tumeona bei ya mafuta imeongezeka maradufu kutokana na mzozo huu. Afrika itaathirika vipi kiuchumi kutokana na mzozo huu wa kidiplomasia?
Masoko ya fedha ya kimataifa yameyumbishwa sana na mzozo huu. Kwa athari mojawapo itakuwa ni kwamba mafuta yatapanda bei, na nchi ya Afrika Kusini kwa mfano, hivi majuzi wametoa tamko kwamba kuanzia Machi, ni mwezi ujao Machi, mafuta yanaweza kupanda bei maradufu kufikia hata zaidi ya dola moja na senti 40 ambayo ni kubwa sana kwa taifa kama la Afrika Kusini. Lakini kwa mtazamo mwingine ambalo ni jambo la kushangaza kwamba shinikizo hili la mzozo kutoka Ukraine na shinikizo la mafuta bei ya mafuta kupanda inasababisha pia bei ya dhahabu kupanda, ambayo ni jambo zuri kiuchumi kwa mfano kwa taifa kama la Afrika Kusini.
Na mataifa yaliyo kaskazini mwa Afrika kwa muda mwingi yamekuwa yakiingiza bidhaa kama vile nafaka kutoka nchi hizi mbili. Unaona labda waweke mikakati gani ili kuweza kujikinga kutokana na labda upungufu iwapo mzozo huu utaendelea ama utachukua muda mrefu kutatulika?
Kwanza labda nianze kwa kupa labda muktadha kidogo kwamba ikumbuke kwamba taifa la Ukraine ni mzalishaji mkubwa sana wa nafaka, kwa mfano ngano, mafuta ya kupikia, shairi ambao wazungu wanaita bali, mahindi, na wengine wanaweza kuita kwamba Ukraine ni bread basket ya Ulaya.
Kwa hiyo mataifa ya kaskazini mwa Afrika kwa mfano Libya, Misri na Algeria pamoja na mataifa ya Uarabuni yamekuwa yakitegemea sana bidhaa hizi kutoka kwa Ukraine. Kwa hiyo tukumbuke kwamba chakula ni muhimu sana katika kuleta amani na utulivu, na mara ya mwisho tuliona mataifa ya Uarabuni yaliingia katika mapinduzi kutokana na mfumuko wa bei na mambo mengine ambayo yanahusiana na chakula. Kwa hiyo mikakati kwenda mbele, mkakati namba moja ikiwepo ni kutumia kwa uangalifu hifadhi za chakula ambayo kwa maana hatujui mzozo huu utachukua muda gani kupata utatuzi.
Na kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Shirika la Fedha Duniani IMF huenda likasitisha mpango wake wa kusaidia Somali katika muda wa miezi 3 ijayo iwapo uchaguzi uliopangwa utacheleweshwa zaidi. Mkataba huo utafanya deni la Somali kushuka hadi dola milioni 560 kutoka dola bilioni 4, kutoka dola bilioni 5.2 mwaka 2018, kuruhusu nchi kuvutia ufadhili zaidi katika hali ya misaada kutoka kwa washirika wa kimataifa. Uchaguzi nchini Somali ulicheleweshwa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Umoja wa Ulaya umeondoa vikwazo vilivyolengwa dhidi ya makamu wa rais wa Zimbabwe Constantino Chiwenga na mkewe wa rais wa zamani Grace Mugabe na mkuu wa jeshi Jenerali Valerio Sibanda. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya ulitoa vikwazo vipya kwa wanachama wa chama tawala cha ZANU PF na kampuni ya serikali ya kutengeneza silaha. Umoja huo umesema umechukua hatua hiyo ili kukuza uhusiano mzuri na Zimbabwe. Na rais wa Ghana wataanza raia kumradhi, raia wa Ghana wataanza kulipa nauli zaidi kwa usafiri wa umma kuanzia Februari 26. Hii ni kutokana na ongezeko la asilimia 15 lililokubaliwa kati ya vyama vya uchukuzi na serikali ya nchi hiyo. Hali hii inatokana na ongezeko la bei ya mafuta, kupanda kwa bei ya vipuri na kuongezeka kwa ushuru wa kuagiza bidhaa kutoka nje. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde. Tunakupa vidokezo vya jinsi kuvutia wawekezaji katika tasnia ya teknolojia. Na je, wewe kama mjasiriamali unaweza kuuza wazo lako la kibiashara kivipi katika kikao cha moja kwa moja na wawekezaji? Basi wajasiriamali 9 katika sekta ya teknolojia watakuwa na fursa ya kipekee ya kushawishi wawekezaji kuwekeza katika mawazo yao ya kibiashara mbashara katika kongamano la siku 2 kuhusu teknolojia linalofanyika mjini Nairobi, Kenya. Kongamano hilo ambalo limewavutia viongozi 500 katika sekta ya teknolojia linatarajiwa kupigia darubini mienendo na mustakabali katika kipindi cha mwaka 2022. Aidha, ufadhili wa kuanzisha biashara za kiteknolojia barani ulikuwa kwa kiasi kikubwa na kufikia karibia dola bilioni 5 mwaka 2021, huku mkutano huo ukilenga kuangazia jinsi sekta hiyo inavyobadilika barani. Mikutano mingine mitatu itakuwa ikifanyika sambamba na huo, ukiwaleta pamoja wadau katika sekta hiyo ili kujadili fursa na changamoto ndani ya mazingira, haswa wakati wa hatua ya kuunganisha wawekezaji, makampuni, watayarishaji, wabunifu na sera na hali kadhalika. Na awali nilizungumza na Jumanne Mtambalika ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Sahara Ventures. Nilianza kwa kumuuliza mbona uwekezaji mwingi katika sekta ya teknolojia unaelekezwa katika teknolojia ya miamala, yani fintech, na mbona kuna nakisi ya ufadhili katika nyanja zingine za teknolojia. Tumsikize.
Sababu kubwa ya kwanza, bado soko la watu ambao wanatumia cash Afrika ni kubwa sana. Kwa wawekezaji wengi wanaona bado kuna fursa kutokana na uwepo hilo soko, lakini watu wa kipato cha kati pia wameongezeka na watu wanahitaji huduma za kifedha kwa wepesi zaidi. Lakini kukua kwa matumizi ya mitandao ya simu vile vile inachangia kuonyesha kwamba kuna fursa kwenye teknolojia za malipo. Nadhani ukiangalia hilo, lakini vile vile ukiangalia na namna makampuni haya yanayochipukia kama makampuni kama Cellulant, Flutterwave, Nala na wengine ambao wameweza kupata capital kubwa. Wawekezaji wengi wanaamini wakija mapema kwenye makampuni ya fintech kuna nafasi kubwa ya kuweza kupata pesa kubwa zaidi huko mbeleni wakati wana exit.
Je, ni changamoto gani kuu kwa wavumbuzi katika kutafsiri mawazo yao ili kuleta fursa halisi ambazo zinaweza kuleta tija haswa katika swala zima la uwekezaji?
Kwanza wavumbuzi wengi wana changamoto ya kujua ukubwa wa tatizo ambalo wanatakiwa watatue, kwa sababu kama unataka kutengeneza solution ambayo itakusaidia kukua na kupata soko kubwa zaidi, lazima utatue tatizo ambalo linawakabili watu wengi zaidi.
Lakini vile vile changamoto nyingine ambayo wanakabiliana nayo ni uelewa na ukosefu wa taaluma au skills ambazo zinawawezesha kutengeneza solution ambazo kweli zinahitajika kwenye soko. Changamoto nyingine inawakabili vile vile masoko mengi ya nchi za Afrika yanakosa mitaji ya awali, early stage investment, ambayo inahitajika sana wakati unatengeneza solution ambazo baadaye zinaweza zikawa zina impact kubwa.
Kuwapatia vidokezo wajasiriamali, labda watakabili vipi changamoto hizi ili kuweza kukuza mawazo yao hadi kuwa katika hatua zile za kibiashara?
Cha kwanza wanatakiwa wafikirie mawazo au idea ambazo zinatatua matatizo makubwa na zina target soko kubwa. Lakini cha pili, wanatakiwa wajitahidi zaidi kutengeneza network au team za kushirikiana nazo ili waweze kutekeleza haya mawazo yao kwa usahihi zaidi. Lakini cha tatu, wanatakiwa waweke muda kwenye kuhakikisha kwamba wanakuja na execution strategy au mpango mkakati ambao utawasaidia kutengeneza product ambayo sio tu kwa ajili ya masoko yao ya nyumbani au local market, itawasaidia kutarget masoko katika level ya Afrika na dunia kwa ujumla ili kuweza kudevelop au kutengeneza interest kwa wawekezaji wa nje na wa ndani.
Naam, na iwapo ilikupita, wadukuzi wa kundi linaloitwa Yemen Hackers wamepata tena udhibiti wa tovuti zaidi ya 30 za Msumbiji siku chache baada ya serikali kusema kuwa imezima shambulio la Jumatatu. Na baadhi ya tovuti zilizolengwa ni pamoja na mamlaka ya usimamizi ya majanga ya kitaifa, mamlaka ya barabara na mashirika ya maji na wizara ya ulinzi na taasisi zingine za kitaifa kama vile usafiri wa nchi kavu. Alafu je, unaweza kubali kupewa takriban dola 1800 ili kutotumia mtandao ya kijamii? Sivet Kelfasa kutoka Marekani mwenye umri wa miaka 18 amefanya hivyo. Aliitikia mwito wa mamake aliyempa fedha hizo ili asitumie mtandao wa kijamii kwa muda wa miaka 6. Kijana huyo alisema haikuwa ngumu sana kuishi bila kutumia mitandao ya kijamii. Alafu kipindi cha Wendy Williams au The Wendy Williams Show kitafikia tamati mwezi Septemba mwaka huu baada ya awamu ya 13. Nafasi ya kipindi hicho kitachukuliwa na kipindi kingine kiitwacho Sherri. Tangazo hilo lilitolewa na wasimamizi wa kipindi hicho pamoja na mwigizaji Marekani Sherri Shepherd. Na mwisho mwa mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Mie Linus Mwashigadi, panapo majaliwa, kamiadi nami.